Umesikia sauti eh? Ni nguvu ya wananchi wa Msongwa. Hawana namna nyingine, namna ya kushukuru ni namna ya kuleta mfugo kati ya vitu wanavyozalisha kwenye majumba yao. Hivyo tunamkabidhi diwani atukabidhishe kwa mbunge wetu kwa kazi hii aliyoifanya.
Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa niwashukuru sana kwa maajabu. Sijawahi kuona hii kata toka nianze mimi. Msongwa mmeanza. Niwashukuru sana kwa haya maajabu. Haijawahi kutokea. Imetokea wapi? Msongwa. Niwashukuru sana jamani. Huu ungwana ulikuwepo toka zamani sana, enzi za kina Nyerere. Viongozi wanapotafakari kwa ajili yetu, wengine tuweze kujifunza upendo uliopo Msongwa. Niwahakikishieni kwa moyo wa dhati kabisa, sisi viongozi tutaendelea kubaki wanyenyekevu kwenu nyinyi wananchi. Tutaendelea kupambania kuleta maendeleo. Basi naomba nikabidhi kwa katibu wa mbunge ili atufikishie hii zawadi kutoka kwa wananchi wa mtaa wa Msongwa kama sehemu yao ya shukrani kufuatia mradi ulioletwa na Mama Samia wa kiasi ya shilingi milioni 250 ambao kwa sasa upo katika hatua za mwisho za umaliziaji. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni. Shie kwa mbunge kama ishara ya upendo kutoka kwa wananchi wa mtaa wa Msongwa. Wamepokea mradi kwa kuunga nao nguvu zao za milioni 3,100,000, lakini wameona watoe hii zawadi kwa mheshimiwa mbunge.
Shukuru wanamsongwa kwa niaba ya Mheshimiwa Silinde, sisi wa Wanyamwanga tunasema mwasalipa, kwa sababu ni vizuri sana kumtia kiongozi faraja ili aendelee kutumika. Asante sana. Waliokaa Unyamwangani wanajua heshima ya mwisho ya Mnyamwanga ni kupiga magoti. Na mimi kwa desturi ya Kinyamwanga niliyozaliwa nasema mwe awe mwatenda. Na hii zawadi itamfikia moja kwa moja. Na kwa niaba yake nashukuru sana sana sana. Nasema asante.
Mbuzi, mbuzi, mbuzi huyo.